Mtazamaji, hapa ni katika gati namba 3 lililopo eneo la bandari ya Mtwara mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni meli maalum ambayo imefika katika bandari hii kwa ajili ya kupakia korosho zote ghafi ambazo zinazalishwa katika mikoa hii ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Hii ni hatua ya utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye katika ziara yake aliyoifanya mwezi uliopita alitoa maelekezo ya korosho zote ghafi kusafirishwa kupitia bandari hii. Na hapa meneja wa bandari ya Mtwara anaelezea maandalizi ya usafirishaji wa korosho hizo ghafi kupitia bandari hii.
Bandari ya Mtwara ilishajipanga, imejiandaa na ujio wa meli hii ni katika maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba tuko tayari kuhudumia shehena hii ya korosho. Ujio wa meli ya CMA CGM Saigon ni matunda ya ushirikiano wa muda mrefu kati ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na kampuni ya CMA ambayo imekuwa ikileta meli za makasha kwa takriban miezi 7 iliyopita. Lakini pia tunapoelekea kwenye msimu huu ambao tayari umeshaanza, ni makampuni mengi ambayo yataleta makasha matupu kwenye bandari ya Mtwara. Makampuni kama PIL, COSCO, PMM, Maersk na mengine mengi pamoja na CMA CGM, yote yamejipanga kuhakikisha kwamba yanaleta makasha matupu ya kutosha ili kuweza kubeba mzigo wa korosho kwa kipindi chote cha msimu. Tunategemea mwezi wa 7 tuwe na mwezi wa 11 tuwe na meli takriban 7 za makasha ambazo zitaleta makasha takriban 400 kwa kila meli. Lakini pia kwenye mwezi wa 12 tutakuwa na meli za kutosha pia kuhudumia shehena hii ya korosho. Kampuni nyingine nyingi za mawakala wa meli zinaendelea kutoa commitment kuhakikisha kwamba makasha ya kutosha yanapatikanika. Kwa hiyo hii itatusaidia kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba tunasafirisha shehena ya korosho kupitia bandari ya Mtwara kwa ufanisi mkubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda ametoa maelekezo kwa wadau wote wanaohusika katika mnyororo huu wa thamani kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao na kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha korosho zote ambazo zinazalishwa katika mikoa hii ziweze kusafirishwa kupitia bandari hii ya Mtwara.
Maana yake kwa mikoa ya Lindi na mikoa ya Ruvuma, maana yake tunahitaji makasha mengi. Wito kwetu kwa shipping agencies ni kuanza kuambia hizi shipping lines zije za kutosha, mzigo upo. Na wadau wote wa mnyororo wa thamani kuanzia wasafirishaji kutoka mashambani au kutoka kwenye vyama vya msingi kuleta hapa bandarini, sisi wanamtwara tumeshajipanga. Niwaombe sana vijana hasa wanaopakia na kushusha, kazi imeshaanza. Lakini wadau wengine wote kwenye mnyororo huu wa thamani, wafanya biashara, wenye maduka, wenye mahoteli, lakini watoa huduma nyingine mbalimbali, vijana wangu wa bodaboda, maanake wapo hapa, kazi itafanyika usiku na mchana. Maanake kuna wengine wataingia, wengine watatoka, watahitaji usafiri. Nitoe maelekezo kwa wenzangu kamati ya ulinzi na usalama, OCD Mtwara pamoja na vyombo vingine, tujipange ili basi kwa maandalizi makubwa haya ambao wenzetu wa bandari wameshafanya na wako tayari, wamenihakikishia kwamba watafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba meli ikifika, kwa mfano hii mnayoiona waandishi wa habari, wanategemea kwa mitambo iliyopo mpaka kesho, kesho kutwa itakuwa ishaondoka. Maana watafanya usiku na mchana kupakua hayo makontena. Tunatarajia ikiondoka, maana yake itasaidia kuleta nyingine ili pia iweze kushuka, iweze kuleta hayo makasha.
Nao wadau katika mnyororo huu wa thamani wa korosho wanasemaje kuhusu hatua hii ya usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara?
Uhakika wa meli upo tayari, kama tunavyoshuhudia meli ya leo ya kwanza kuingia hapa ikiwa na makontena ya 40s more than 200, na kila taasisi kwa upande wa Mtwara region zimejiandaa wote kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu. Of course imekuwa ni kiu ya muda mrefu kurudisha ule utamaduni wetu wa mwanzo wa kusafirishia korosho zetu hapa Mtwara kwa manufaa ya wanamtwara. Kwa hiyo kama bandari imefanya juhudi kubwa, na kama sisi wateja wao wa Maliners Tumefanya pia sehemu yetu ya kuleta hizi meli kwa ajili ya hawa wateja wetu kusafirishia bandari hii ya Mtwara.
Maana hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba shughuli zote zitafanyika kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni, na tumekuwa tukiongea na wenzetu taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka ya bandari kuhakikisha kwamba zoezi hili ambalo ni maelekezo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itafanikiwa kwamba korosho zote zipitie Mtwara kwa malengo mbalimbali ikiwemo shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba Mtwara angalau uchumi wake unakuwa, lakini pia wananufaika na zao ambalo wamelipigania kwa wingi. Sasa tunaanza na hii mikoa mitatu, Mtwara, Lindi na Ruvuma, lakini wakati huo mkizingatia kwamba mikoa hii ndio inazalisha zaidi kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo tunataraji kwamba angalau zaidi ya tani 250,000 zitasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara.
Shukuru kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwezesha meli ya mzigo au korosho kusafirishwa bandari ya Mtwara. Kwa sisi maafisa wa usafirishaji ni kuweza tutakuwa tunafanya kazi, kwa sababu huduma za kuweza kusafirisha abiria kuja nao kwenye mazingira haya ya kazi zao tutakuwa tunakuwa tunapata kipato, na isitoshe vile vile kipato chetu sisi bodaboda tutakuwa tumejiongezea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na kuweza kugawanya kipato chetu na kupakia abiria kama itavyokuwa tunaweza kufanya kazi zetu.
Kwa kutumia bandari kusafirisha korosho zetu za mkoa wa Mtwara, kwanza kabisa tunatekeleza mwongozo au amri aliyotoa Mheshimiwa Rais kwa kusema korosho zote za mkoa wa Mtwara na Lindi na Ruvuma zipite bandari ya Mtwara. Kwa nini Mtwara? Kwa sababu Mtwara tuna bandari ambayo ni kubwa, haina msongamano wa meli. Kwa hiyo na biashara ya korosho ni biashara ya muda, biashara tunasema timing business. Kwa hiyo tunahitaji kupeleka sokoni haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa kutumia bandari ya Mtwara itatuwezesha wafanyabiashara kupeleka bidhaa yetu sokoni mapema iwezekanavyo. Na tunashukuru kwamba bandari kwa kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais wameweka vifaa vya kisasa kabisa na tunaviona sote hapa, kwa maana operation yetu itakuwa rahisi sana. Na leo tunashukuru tunapokea meli ambayo imeleta container zaidi ya 300, zote hizi kwa ajili ya maandalizi ya kusafirisha korosho.
Sisi kama TRA Mtwara tuko tayari, tuna staff wa kutosha kwa ajili ya kufacilitate hiyo biashara ya kupitishia korosho hapa, na itasaidia vile vile kukusanya mapato ya serikali kupitia bandari yetu ya Mtwara. Kama mnavyofahamu, serikali imeshafanya investment kubwa hapa Mtwara. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho na sisi tunatakiwa tukusanye kwa kupitia korosho inayopitia bandari yetu ya Mtwara kwa ajili ya kuongezea serikali mapato kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo.
Kutoka hapa bandari ya Mtwara, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali.